Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Of course, unajua kulikuwa na story fulani ambazo zinaendelea siku kama chache hivyo ambazo zimepita kuhusiana na
Siku kama chache eti? Hizo sasa siku kama chache.
sasa sikiliza, kulikuwa na sikiliza basi, nisikilize basi.
Siku kama chache.
Unajua kulikuwa na story ambazo zinahusishwa kwamba Harmonize hayuko sawa na Nay wa Mitego. Sio, unaelewa? Sasa leo no Nay wa Mitego amepiga story kwenye 255, amefunguka kuhusiana na kile ambacho kinahusishwa kwamba ni beef kati yake yeye na Harmonize.
Mimi sina tofauti na Harmonize. Nadhani labda yeye tu ame catch vitu vya kawaida, lakini mimi sina taarifa naye, sijajua. Nadhani tulianzia kwenye korabo ya remix ya Bedroom. Nadhani tulianzia pale pale, ndio shida ilianza. Nadhani no, mimi sipendi mtu ahisi yeye ni mkubwa kuliko mimi au ahisi yeye ana nguvu kuliko mimi. Kama sisi ni mastaa tunaheshimiana, umetambua nguvu yangu, umetambua kwamba nikiwepo kwenye kitu chako kinaweza kikaleta impact fulani, basi nipe heshima yangu. Mimi nina imani wewe huna nguvu kuliko mimi, unajidanganya tu, ni vitu vidogo vidogo tu vya kwenye mitandao, umeelewa eh? Nguvu hiyo wewe huna, so unapotaka kunichukulia poa mimi nitakudharau. Yaani wewe ukinichukulia poa mimi nakudharau. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea, lakini ni issue tu za kikazi, kuleteana ile namna gani vipi. Unajua huwezi kumchukulia mtu kwamba labda hana shughuli nyingine ya kufanya, utampata wewe unavyotaka. Mimi napenda kuongea ukweli, niseme tu mimi sina tatizo na Harmo, tulitofautiana tu kwenye issue za kazi. Kwanza alinidanganya kwenye wimbo wa Bedroom Remix, ndio aliniambia kuna wasanii watatu au wanne, mimi alimtaja Darasa, akamtaja na Khaligraph na yeye. Akasema hiyo ndio collab ambayo remix ambayo tunaifanya. Nikamwambia dai bwana, poa sana, itakuwa kubwa sana. Lakini baadaye baada ya kuingia nika appreciate, nikamwambia sawa mwanangu, mimi nafanya vocal, nikamtumia. Baada ya kumtumia baadaye, baada ya siku mbili tatu, yani akanipigia simu kwamba bwana tuna shoot. Okay, nikamwambia tuna shoot lini? Leo jioni. Brother, kweli kabisa tunaenda vitu Kenya hivi. Mimi nina shughuli za kufanya, umeelewa? Inawezekana ni mziki huo usinipeleke kama mimi sina ratiba zingine, umeelewa? Heshima lazima ifuate. Kama wewe unajikuta international artist, mpange mtu, jua misingi ya kazi naye. Nikamwambia okay, sawa, sio shida. Mimi kwa leo inawezekana ikishindikana kushoot, but hebu nitumie wimbo niusikilize ili nijue nani ameimba nini, nimsikie Darasa, nimsikie Khaligraph, umenielewa? Nione nilivyopita mimi na hao inakuwaje. Na hapo ndio ulikuwa mtihani kidogo. Na alikuja kunitumia wimbo dakika za mwisho, wao wako location. Wimbo una wasanii kama 10 naye, tena sisimizi wengi, wasanii wadogo, umeona wanafanya vizuri, lakini ni taarifu, umeelewa? Kila mtu aliplay part yake. Niambie bwana, usinidanganye, umeelewa bwana, hii sio kuna fulani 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 fulani, ili nijue, je, kwa hii list mimi nitaingia vipi, au nitafanya au sitofanya, kwa sababu kila unachokifanya lazima uangalie kitakuletea faida gani. Nikiona hakuna benefit yoyote nitakwambia no, kwa hii mimi siwezi. So nakwambia hii ni mtoto, umenidanganya. Kama unakumbuka kwenye remix ile, mimi sipo kwenye video, sikuenda kwenye video, nadhani shida ilianza.